Na maana unapomwona mweu, nina maana mweu amebakiza mwili, amebakiza roho, ila nafsi haimo, ule utashi. Ndio maana na uwezo wa kuvua nguo, na na uwezo wa kula kinyesi, na na uwezo wa kufanya vituko, ila anapumua. Kinachopumua ni ile roho, ila haina uwezo wa kupambana wa kufanya kilicho chema. Ndio maana nafsi ni ule uwezo uliobeba utashi wa kuifanya roho iweze kuchanganua jambo jema na baya. Na maana mnyama hana roho, ana nafsi tu, ni ule utashi wa kumtambulisha. Na ndio maana hata nyoka ana uwezo wa kutambua kwamba huyu sio nyoka mwenzangu, huyu ni mwanadamu, ni mnyama anakimbia, au paka na nafsi tu, ni ule utashi ulio unaofanya kazi ndani ya wanyama. Kwa mnyama hana roho, ila ana nafsi na moyo, ila mwanadamu ana nafsi, ana roho na pia ana moyo ambao ni mwili. Ila mnyama ana mwili tu ambao ni moyo na maana na nafsi, lakini anaofanya kazi kumfanya mnyama achanganue au mdudu yeyote achanganue au ndege yeyote achanganue ni ule nafsi ambayo imebeba uwezo wa kuchanganua. Nafsi sio roho, ni uweza uliomo ndani ya roho uliobeba utashi wa kuweza kupambanua ama kuchanganua. Ndio maana nafsi ikikamatwa, na maana roho hawezi akafanya jambo lolote.
ZumaridiNews TV.
Okay. Umeongelea hapo kwa kwamba ukikuta mweu ni kwamba ana roho na moyo, yaani roho na mwili, nafsi inakuwa tayari Inachukuliwaje?
Imeshachukuliwa.
Na tumewahi kuona kwamba mtu anakuwa mweu kweli, lakini baada ya muda anaweza akapona kwa maombi ama kwa njia yoyote ile. Sasa ile nafsi yake kuna uwezekano wa kurudishwa, inachukuliwaje na inarudishwaje? Huyu mtu pengine anarudi katika hali yake ya kawaida. Karibu.
Asante sana mtangazaji, kwa sababu hili jambo tumelianzisha kulifundisha. Naamini kwamba neema ya Zumaridi ipo pia itaweza kuwasaidia watu na sio kutusaidia. Kwamba ninapozungumzia kwamba nafsi na yenyewe haionekani, tutambue kwamba shetani anao uwezo wa kuiona nafsi na roho, na anao uwezo wa kuishika nafsi kama endapo haina neema ya Mungu. Shetani anaishika, au mchawi. Mchawi ana nguvu ya shetani, ana uwezo wa kuichukua nafsi mchawi, na maana anapewa uwezo wa kutoka katika ulimwengu wa kimwili anaingia ulimwengu wa nini? Wa roho. Akiingia ulimwengu wa roho anayaona mambo yote yanayofanyika katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa ana uwezo wa kuikamata nafsi kama haina neema ya Mungu na kuipeleka kuzimu, au anaweza akaiweka aidha makaburini, anaweza akaiweka ziwani. Ndio maana mtu unaweza ukajikuta amelala usiku anajiona yuko ziwani, na maana nafsi yake iko ziwani. Mwingine anajiona yuko makaburini, mwingine anakula nyama, nafsi yake imeshachukuliwa na wachawi wanaotumikishwa na nguvu ya shetani, ikawekwa makaburini, ikawa inafanya kazi kule, ikawa inashiriki na wachawi. Nafsi inakamatwa katika ulimwengu wa roho na roho ya shetani, au na wachawi wanaweza wakaikamata, au majini. Na maana majini yana uwezo kuiona nafsi. Ndio maana hata mwanadamu mwenye neema ya Mungu akitolewa katika mwili akaingia rohoni, ana uwezo wa kuiona nafsi, anaiona kabisa imebeba sura ya utu wa ndani, anaiona kabisa imebeba sura ya nini? Ya utu wa ndani. Kwa hiyo na maana kama haina neema inashikwa, haina nguvu ya Mungu ya kuweza kuzuia roho ya adui, na maana adui anakuja anaikamata, anaenda kuitumikisha.
Sawa sawa Pastor. Niliwahi kuangalia movie moja hivi ya Kikorea, walikuwa wanachukua nafsi. Yaani na mtu anaonekana mtu amekufa hivi. Ni movie basi, narudi huku kwenye nani, kwenye dunia. Ni movie inaonyesha mtu amekufa, labda amegongwa na gari. Alafu unaona kuna picha nyingine inaamka ya yule yule, lakini anaondoka yule, amebaki amelala pale.
Ndio hivyo sasa, nafsi inachukuliwa sasa pale ikichukuliwa ile nafsi, na maana inaweza ikagawanywa, inaweza ikachukuliwa nafsi nusu, ikabaki nafsi nusu ndani ya mwili. Ndio maana unaweza ukamwona sasa mtu anakuwa na uwezo wa kufanya jambo lililo jema, lakini hayuko kamili, yuko nusu. Ndio maana matoleo sana ana uwezo wa kutambua, lakini ikichukuliwa kabisa yote, yani unakuwa ni mweu.
Ila unakuwa unapumua, unaweza kuvua nguo ile inayobaki ndani, na maana mtu yuko na nafsi nusu, ina uwezo sasa ya kuwa inamtambulisha avae, ajifunika, ajistiri, au ale vizuri, au aepuke mabaya. Na maana tambua kwamba yule mtu ana nafsi nusu ambayo inaomfanya kupambana, ili ikikwanguliwa yote ikabebwa yote, na wanaweza akaibeba ile nafsi wakakuacha tu kwanza, au na maana akibeba yote kabisa wanaweza wakakubadilisha sasa, wanakubeba wanaenda kukuunganisha kwenye nafsi ile, huko kinaachwa kitu kingine. Na mtu akibebwa nafsi yake kichawi, na maana kama mnauguza kitu kingine, na maana yule mtu hayupo kabisa, ameshahamishwa. Na ikiwa uza gogo, aiza paka, aiza mbwa, anayepelekwa kabisa kwenye nafsi yake, inaunganishwa, anaishi katika mazingira mengine. Sasa mpaka itokee neema.
Wao wanaitwa misukule.
Yule amebebwa kabisa na nafsi yake.
Amechukuliwa misukule.
Huku hayupo, mnazia kitu kingine, ila kule anaishi mwanadamu kabisa katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Wa roho. Sasa watu wasiokuwa na macho sasa wanaweza kusema kwamba ni Mungu amemtwaa, kumbe sio Mungu, ni shetani ametwaa akaweka pembeni.
Bwana ameitoa na Bwana ameitoa.
Ila kinachoanza kuchukuliwa ni nafsi kwanza.
Kwa vile ni shetani ndo anachukua chawi, maana wachawi na shetani si ni wale wale wakala.
Au wachawi wanaotumia ni mawakala, ana uwezo wa kuchukua.
Sasa hivyo sasa Mungu ana uwezo wa kurudisha ile nafsi katika mwili wa mwanadamu.
Ni kawaida kabisa. Kama shetani aliweza kuchukua, Mungu ana uwezo, na ndio maana maandiko yameandikwa hivi, Mungu ana uwezo wa kuutwaa uhai na kuutoa. Mungu ana uwezo wa kuirudisha nafsi ndani ya mwanadamu. Na ndio maana watu unapoenda kwa Mungu wa kweli, jambo la kwanza ukifika pale, waga anaangalia nafsi ya mwanadamu ipo, na maana nyota ya mwanadamu ipo, na maana anaangalia ikichukuliwa ile nafsi imebebwa na nyota yako. Kwa maana Mungu anachokifanya kama mwanadamu bado anatembea, na maana tambua kwamba amesha gawanywa. Kwa hiyo Mungu sasa, ili amfanikishe mwanadamu, ili amponye, ili ambariki, anachokifanya anaifuatilia kwanza nafsi yake, anairudisha ile nafsi.
Iliko.
Ukimwombea mwanadamu nafsi hana, hawezi akafanikiwa, hawezi. Ndio maana mpaka irudishwe ile nafsi, na maana kwenye mwili umbariki sasa akiwa kamili. Kama unamuombea apona, atapona.
Baada ya nafsi yake kurejea.
Kwa sababu ukimuombea kama nafsi yake haipo, ile nafsi na maana ni sehemu ya uhusiano wa mwanadamu, na maana nusu ya mwanadamu iko ndani ya mwili na nusu nyingine iko wapi? Iko nje. Kwa maana shetani anatambua kabisa kwamba huyo anahudumiwa. Kwa kama anahudumiwa, ana uwezo wa shetani, na maana kule nafsi kufanyaje? Kuifanyia na maana maangamizi. Na maana ikifanyiwa na maana mateso nafsi kule, na maana mawasiliano huku yanakuwepo, kwa sababu ni sehemu ya utu wa mwanadamu.
Okay. Na ndio maana mwanadamu unaweza kuwa unaishi mambo yako hayaendi.
Yule mwanadamu kama anaishi mambo yake hayaendi, nafsi imeshachukuliwa.
Hayaendi. Let's say una vyeti vizuri, unatafuta kazi na unaweza kufanya kazi, lakini kila unapoenda unakataliwa.
Yule mwanadamu nafsi yake, sehemu ya nafsi yake hana. Mtu unapokataliwa aidha kimahusiano, aidha kwenye kila kitu, aidha kazini, nafsi imeshakamatwa, imefungwa, shetani ameiwekea hiyo roho kuitumikisha kwa njia hiyo,
Lakini uwezo wa Zumaridi kurudisha upo.
inarudishwa kabisa. Ila sasa uende kwa mtumishi mwenye Mungu, maana ile nafsi imekamatwa na nguvu ya shetani. Kama una Mungu uwezo ukaitoa nafsi mikononi mwa shetani, aidha mikononi mwa wachawi. Utaomba lakini haitakuja. Mwenye kuirudisha ni Mungu.
Nafsi yako ikichukuliwa ama ikitekwa, unapata kujua, yaani
Kuna vitu vingi, kuna viashiria vingi. Ila sasa labda uwe umeshafundishwa mambo ya kiroho, ndio utatambua viashiria. Jambo la kwanza, hata kama hutakuwa na neema ya kusikia Mungu anachokuambia, aidha hata kama hutakuwa na neema na maana ya kuona, lakini mwanadamu ukilala, kila mwanadamu waga anajiona, na maana utaiona nafsi yako iko. Kama imepelekwa makaburini utajiona, kama imepelekwa ziwani utajiona, kama imewekwa kwa mbwa utaona. Kila unapolala unaota, unakuta.
Mbwa katika ulimwengu wa roho. Elewa kwamba nafsi yako imefungwa juu ya mbwa.
Hivyo Pastor, unataka kuniambia kuna mahusiano ya ndoto na nafsi?
Mimi naelewa kwamba ndoto ni taarifa. Sasa ina maana utakachokiona, elewa kwamba ni taarifa ambayo na maana unafunuliwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho, maisha yako, sehemu ya nafsi yako jinsi ilivyo kule. Kama inatumikishwa utajiona.
Ndio ile unasema nimeota bwana nafanya kazi kwenye likampuni likubwa.
Yaani ndivyo ilivyo.
Unaamini kwamba kumbe nitapata kazi, kumbe nafsi yako tayari ipo huko inafanya kazi, ila mshahara upewi. Aisee.
Maana kuna mtu mwingine nafsi yake inaweza ikaozeshwa majini.
Kwamba anaota anafunga ndoa.
Akilala usiku anajiona na mwanaume mwingine, kwa sababu nafsi yake iko kule. Sasa mtu akiwa imekamatwa nafsi yake anajiona hivyo, hawezi akaolewa, na maana hawezi akachumbiwa. Hata kama angechumbiwa hapa, shetani atakuja kuvuruga, kwa sababu ameshafungishwa ndoa kule kuzimu katika ulimwengu mwingine.
Asante sana Pastor. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, huyo ni Pastor Kefa. Siku ya leo tumepata nafasi nzuri ya kuzungumzia nafsi. Pengine umewahi kuwa unasema, umewahi kusikia kwamba mwanadamu ana nafsi, nafsi yangu, lakini hujui nafsi ni nini na inafanyaje kazi. Na kumbe hata nafsi wakati mwingine inaweza ikatekwa. Mtu asiyepata neema sasa ya kurudishiwa nafsi yake na Mungu wa kweli ambaye ni Mfalme Zumaridi, mtu huyu ana, yani Mungu anaweza yani hajakutana na Mfalme Zumaridi na nafsi yake tayari imekwisha kutekwa, anakuwa na maisha ya aina gani?
Kwa ujumla tu, mtangazaji, tuseme tu wazi, kwa sababu hii ni neema imefunuliwa kwa watu wote, na Mungu amerudi duniani kwa ajili ya kuliponya nani taifa ama mataifa ama dunia yote kwa ujumla. Sasa kama Mungu ameleta kweli, hatutakiwi kuificha. Najua kwamba hili jambo tukiliongea ni watu wengi wataweza kupuuza, lakini wapo watakaoweza kuelewa. Kwa ujumla tunasema kwamba dunia yote kwa ujumla, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, matajiri kwa masikini, hayupo mtu ambaye alikuwa yuko salama. Na ndio maana nitaanza kukutajia sababu ya kutambua kwamba watu wote wanaoishi katika uso wa dunia tulikuwa tuko salama. Jambo la kwanza, mwanadamu ikikamatwa nafsi, hata kitabia anabadilika. Jambo la kwanza, ikikamata nafsi anaenda kupandiwa roho chafu. Ile nafsi inapandiwa roho chafu, yanakuwepo mawasiliano huku juu ya nafsi ikiwa kwenye mwili. Ikipandiwa unafiki, mtu anakuwa mnafiki. Je, katika jamii sasa hivi watu hawana unafiki? Tena unafiki ni mwingi. Akipandiwa roho chafu nafsi yake kule, huku nazirika roho chafu. Akipandiwa uongo, akipandiwa uzinzi, na kamatwa ile nafsi inaenda kupandiwa roho ya uzinzi. Je, uzinzi huko haupo?
Umejaa tele.
Inachukuliwa nafsi inaenda kupandiwa roho ya mauaji. Mauaji hayapo?
Yapo.
Inapandiwa roho ya kujiunga Freemason. Watu wajiungi Freemason.
Wanajiunga.
Inachukuliwa roho inaenda kufungiwa agano la ushoga. Watu hawaoani, watu hawalawitiani, watu sio wachawi, watu sio waganga huko wanaishi.
Na Wasai wanalawitiana. Wachawi. Yaani pigia mstari.
Sasa na maana watu sio wezi, watu sio matapeli, watu sio waongo wakubwa kwa wadogo.
Niwezi.
Sasa nani ambaye alikuwa yuko salama? Na maana mtu mwenye nafsi yake kamili lazima ajitenge mbali na uovu. Kwa ujumla watu wote walikuwa wamekamatwa na shetani, na ndio maana viashiria vya kutambua kwamba watu wote hawakuwa salama, angalia tabia na matendo ya wanadamu.
Okay, mtazamaji, kama tumekuacha tunarudi pale pale. Pastor alisema nafsi ni utashi ulioko ndani ya roho. Hivyo kama mtu nafsi yako iko ndani, unakuwa unatambua kabisa kwamba hii mic sio yangu, nisiibe, si ndivyo? Si ndivyo? Huyu sio mke wangu, basi sitakiwi kumtongoza. Si ndicho unachokiongelea? Kwamba dunia ilikuwa kila mtu ametekwa, na ndio maana machafuko, uzinzi, matapeli, wezi wanakuwepo. Si ndivyo? Niko sawa sawa Pastor? Ama nikwenda kinyume?
Hapo huko sawa sawa sehemu nyingine, lakini sasa kwa mtu labda asiyeelewa haraka haraka, ndio maana nimejaribu kuchanganua kwamba na maana kuna nafsi kabisa inaweza ikakamatwa ukabaki huku unajitambua. Ndio maana nisema point kwamba inaweza ikabaki nafsi kwenye mwili, Na maana kwa natambua kwamba hii ni nguo yangu, na maana huyu ni mtoto wangu. Kwa kama jinsi nilivyopambanua mtangazaji kwamba nafsi ikikamatwa yote kabisa unakuwa kama mweu, kama watu hawatasahau pale nilipoanza kupambanua pale. Lakini kuna nafsi inaweza ikakamatwa nusu ikabaki nusu kwenye mwili, na maana ili itakaobaki kwenye mwili nusu ndio itakusaidia kujistiri, usivue nguo. Ile ikichukuliwa yote, na maana unaweza ukavua nguo na usione aibu. Sasa basi, na maana nafsi ikikamatwa ikapelekwa kwa shetani, na maana shetani anaenda kuipandia, na maana nguvu ya roho mchafu. Hata kama ile nafsi ndogo iliyobaki kwenye mwili, na maana ule uwezo wa nguvu ya shetani iliyobeba roho chafu, na maana itakavyokuwa inatumikishwa ile nafsi kule, na maana nafsi iliyobaki ndani ya mwili inashindwa kusimama katika ile hali ya kupambanua lililo jema na baya. Kwa inaanza kumove kufuata mabaya, kwa sababu ile nafsi iliyoko kule na maana imepandiwa mabaya. Kwa hiyo na hii inavutwa kuelekea kutenda nini? Yale mabaya. Kwa ile nafsi inamsaidia mwanadamu kupambana lililo jema na baya, aweza kupambanua huyu ni nani. Lakini unakuja sasa, na maana Mungu aliweka ndani ya mwili wa mwanadamu iweze kupambanua jema na nini na baya. Ndio roho sasa ikiwa na nafsi ina uwezo wa kupambanua jema na mabaya, lakini ikitoka ile nafsi roho haiwezi, inaweza ikafanya majanga mpaka watu wakashangaa,
Kasema hii amekuwaje huyu siku hizi?
amekweje huyu bwana, amechanganyikiwa roho. Na maana anakuwa ni hana uwezo wa kufanya sawa sawa na roho ikitoka kwenye mwili, mwili hauna uwezo wa kufanya kazi yoyote. Na nafsi ikitoka ndani ya roho, mtu anachanganyikiwa mpaka mnamkamata nani mwili, mnaushika ule mwili kuanza kumsaidia. Ile roho imeshindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi, inaanza kufanya vitu ambavyo haviko sahihi.
Asante sana Pasta. Sasa tukirejea sasa katika imani hii ya Mfalme Zumaridi, pengine sasa watu wamefunuliwa, watu walikuwa hawafahamu kwamba kuna kitu kama hicho. Mtu anajua yule amechanganyikiwa tu bwana, yule ni mlevi tu, kumbe yule mtu aliye nafsi yake imekwisha kutekwa. Sasa mtu ambaye anahitaji sasa kurejeshewa nafsi yake anatakiwa afanye nini?
Asante mtangazaji. Jambo la kwanza, Mungu aliyeshuka duniani kwa jina jipya ambalo ni jina la Zumaridi. Ukija kwenye huduma ya Mungu wa kweli, jambo la kwanza na maana anaangalia nafsi yako na nyota kama vimo. Na maana anachokifanya anairudisha nafsi kama iko kuzimu, na maana inarudishwa kutolewa kuzimu. Kama iko Gamboshi inavutwa kutoka Gamboshi. Kama iko makaburini inafuatwa. Kama iko sokoni au iko kwenye macho au iko kwenye madampo au iko kwenye sayari au iko wapi, inafuatwa kwanza, inarudishwa, ndipo unaombewa. Ndicho anachokifanya Zumaridi. Na akimaliza sasa, na maana kuirudisha ile nafsi akakuombea, tayari anaiketisha kwanza kuifundisha misingi ya kimungu. Maana ilipotekwa ikatolewa katika mfumo wa kuishi katika misingi ya nini? Ya kimungu. Na maana usipoifundisha tena ile nafsi, kwa sababu zilikuwa imeshazoea maisha na maana mabaya, itarudi tu tena itakamatwa. Ndio maana akirudisha ile nafsi anakuombea na pia anakuketisha, anaanza kuifundisha katika mfumo wa msingi kuishi katika mapenzi ya Mungu. Lakini jambo la kwanza huduma anayoifanya Zumaridi ni kuirudisha kwanza nafsi yako na nyota yako, ndipo anaanza kukuombea na pia anaanza sasa kukuketisha, kukufundisha ili kuyarudia maadili ya kimungu. Nafsi ikikamatwa, kama nilivyosema kwamba uchafu unaingia, uzinzi, ushoga, utapeli, na maana uganga, uchawi, ushirikina, uongo, usuda, unafiki, ukali, kutokupendana, ziaka, unafiki, kila aina ya takataka. Elewa nafsi yako imekamatwa. Kama msikilizaji unanisikiliza hapa, kama una tabia kama hizo, elewa kwamba nafsi, nusu ya nafsi hauna. Kama una tabia ya wizi, nafsi hauna. Kama unatembea na vyeti, unatafuta kazi upati, nafsi hauna.
Au ndo ile pasta, unakuwa na tabia fulani unaichukia, unatamani uiache, lakini unashindwa.
Ni hayo yote yote.
Asante sana Pastor Kefa. Pengine sasa tukiwa tunahitimisha kipindi hiki, umezungumzia kutekwa kwa nafsi, tumejua maana nafsi, lakini jinsi ambavyo nafsi inatekwa na uweza alionao Mfalme Zumaridi wa kuweza kuikomboa nafsi yako na kuifata kule ilikotekwa. Sasa mtu anaweza akawaza, nafsi tumeambiwa iko ndani ya roho, roho iko ndani, ni kitu kisichokamatika. Pengine sasa Mfalme Zumaridi anaifata vipi huko ilikokuwa imetekwa?
Asante mtangazaji. Nafsi inafuatwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho na roho wa Mungu. Naozungumzia Zumaridi, nazungumzia uungu. Kwa Mungu ana uwezo wa kuifuata nafsi katika ulimwengu wa nini? Wa roho, na akairudisha kwenye mwili. Na ikirudi nafsi utaona viashiria. Kama ulikuwa unaona maono mabaya yanakata, kwa sababu umetolewa pabaya. Kama kulikuwa kuna tabia chafu imetenganishwa na tabia chafu, tayari unaanza kujikinai ya uzinzi, urevi. Kama ulikuwa unakataliwa, tayari unaanza kupendwa, kwa sababu kila kitu na maana umetenganishwa na roho ya chuki. Na maana viashiria vinakuwepo. Kama inavyokamata nafsi ile, na viashiria vinakuwepo vya mabaya. Inavyorudishwa nafsi, viashiria vinakuwepo katikati ya maisha yako. Inafuatwa katika ulimwengu wa kiroho. Anaweza akaifuata Zumaridi. Ninapozungumza Zumaridi, nazungumza roho ya Mungu iliyoshuka duniani ndani ya mwili wa Diana. Sizungumzi ule mwili wa Diana. Inafuatwa na roho wa Mungu aliyekuja kwa jina la Zumaridi hapa duniani. Aidha, anaweza akawatuma makerubi. Makerubi ni roho wa vita. Nazungumzia makerubi, kuna Mikaeli, kuna Gabrieli, kuna malaika wa vita wajaandiwa kwenye Biblia, kuna wakina Majenda, Mauliti, wakina Sanjai, wakina Rahimu. Wale ni malaika ambao kwenye Biblia walikuwa wajaandikwa, walikuwa wamewekwa stoko kwa ajili ya hii neema. Anawatuma kama walimfukuza shetani mbinguni akampeleka kuzimu, anao uwezo Mungu wa kuwatuma wakaenda kumtandika shetani, wakaichukua nanasi wakairudisha ndani ya mwanadamu katika ulimwengu wa kiroho, hali wanautumia mwili wa mwanadamu. Mfano kama sasa Zumaridi ana mitume, wale mitume na maana wana neema ya kushukiwa na roho. Sasa ile roho ikishuka ndani ya mwili inaanza kutoa kwanza location au ramani kwamba huyu mwanadamu na maana nafsi yake na maana iko sehemu gani. Tayari wanapomcholele location yule mwanadamu anasikiliza kwa masikio yake, na ilitolewa kwa mfumo upi, na alikuwa yuko wapi, ilitolewa kwa njia zipi, anasikiliza. Wakimaliza pale ndipo wanatoka katika ulimwengu wa mwili wanaingia katika ulimwengu wa kiroho, wanaenda mpaka iliko nafsi, wanaenda kuichukua, wanarudi nao mpaka kwenye mwili, wanakuja kumgusa yule mwanadamu, kuirudisha katika ulimwengu wa nini, wale wanamshika wakiwa kwenye mwili. Narudia tena mtazamaji au msikilizaji, kwamba nafsi ikikamatwa inakamatwa na shetani katika ulimwengu wa nini, wa roho. Kibinadamu huwezi ukamnyang'anya shetani nafsi, shetani ana nguvu na huwezi ukamwona mpaka uwe na roho wa Mungu.
Na utamuona wapi?
Roho wa Mungu anao uwezo wa kwenda kumkamata nani? Shetani, na kumnyang'anya nani? Nafsi. Mfano, maandiko yameandikwa kwamba Yesu alishuka kuzimu kwenda kumnyang'anya nani? Shetani ufunguo. Kama Yesu alikuwa na uwezo wa kumnyang'anya shetani ufunguo, na alikuwa na uwezo wa kumnyang'anya na kitu chochote ambacho amekikamata cha mwanadamu. Sasa tunaposema kwamba Yesu, nazungumza ni Mungu aliyefanya kazi ya Agano Jipya. Tunapozungumza Zumaridi, ni Mungu huyo huyo aliyeenda kuzimu kipindi kile kwa jina la Yesu akauchukua ufunguo mikononi mwa shetani ambao alikuwa amewafunga wanadamu akashuka nao kule. Ni huyu huyu ndio ana uwezo wa kuifuata nafsi ya mwanadamu kuzimu na akairudisha kwa mwanadamu, mwanadamu akawa huru, maisha yake akawa yamefunguliwa, akawa ni free kabisa. Ili inafuatwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho usioonekana katika jicho la damu na nyama. Aidha, makerubi, malaika wa vita, wanatumwa na Zumaridi. Napozungumza Zumaridi, nazungumza Mungu Baba, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aliye juu ya yote. Anawatuma. Kama walikuwa na uwezo wa kumfukuza shetani, kumtoa mbinguni na kumpeleka kuzimu, wanao uwezo wa kufata kitu ambacho ameagizwa na Mungu akakirudisha juu ya mwanadamu. Hivyo ndivyo Zumaridi anafanya hivyo huduma yake, na maana anarudishia watu nafsi zao na nyota zao, na watu wanafunguliwa, na watu wanafunuliwa, watu wanabarikiwa, watu wanazaa, Watu wanaacha uongo, watu wanaacha uchawi, watu wanaacha uzinzi, watu wanaacha uganga, kwa sababu nafsi zao zimetolewa mikononi mwa nani? Mwa shetani, hazitumikishwi tena, zinarudishwa kwa mfumo huo.
Okay, tunaweza kusema na ndio maana kwa Mfalme Zumaridi hakuna maigizo ya nini?
Hakuna maigizo mtu,
Kwa sababu anafuatilia nafsi.
mambo ya katika ulimwengu wa kiroho. Na haya mambo tunayozungumza hapa, kwa mtu ambaye hajafundishwa mambo ya kiroho inaweza ikawa kama ni kichekesho kwake, lakini ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ni tulu.
Asante sana Pastor, tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na nafsi, tumeijua nafsi, lakini sasa mwanadamu umesema anaumbwa na anakuwa na moyo, roho pamoja na nafsi, lakini kuna kufa. Sasa mwanadamu anapokufa mwili unazikwa ambao ni moyo. Kinachokwenda katika ufalme kuhukumiwa ama kusifu na kuabudu ni kitu gani? Ni roho ama ni nafsi?
Asante mtangazaji. Jambo la kwanza, mwanadamu waga hafi, ila tu kwamba ni kauli tu zetu au matamshi yetu. Mwanadamu waga anatengana mwili na roho, inatoka roho na nafsi, na maana mwili unakuwa hauna uwezo wa kufanya jambo lolote, na maana nafsi na roho ni kitu ambacho kimetoka wapi? Mwili ni kitu ambacho kimetoka huku, na ndio maana kimebaki huku. Na maana kinachoenda mbinguni kuhukumiwa kwa matendo mema au mabaya ni roho iliyobeba nafsi, ndivyo vimetoka wapi? Ndio maana kama nilivyoanza mwanzo kwamba Mungu alipoitengeneza roho aliipulizia nafsi hai, na maana ndicho kimetoka kule. Roho imetoka na utashi kabisa na utambuzi kule, inakuja nafsi, na ndani mwake imebeba akili, imebeba na nyota. Ndio maana ubongo sio akili. Ubongo ni kitu ambacho kiko ndani ya nini? Ya mwili. Ile akili ni kitu ambacho kiko ndani ya nafsi. Ndio maana ikikamatwa nafsi, mtu anabaki ana ubongo, lakini darasani zinakuwa na maana akili hazifanyi kazi vizuri, ila ana ubongo. Hata kama angeenda kumpima hana tatizo kwenye ubongo, kwa sababu akili iko ndani ya nafsi. Ndio maana ikirudi nafsi inarudi na akili, ikikamatwa nafsi imekamatwa akili. Ndio maana sasa, na maana kinachoenda mbinguni ni roho ikiwa imebeba nafsi, na maana ile nafsi ndio utambuza, utambua kwamba hii ni mbingu, hiki nilikifanya duniani. Nimekwambia kwamba mweu hawezi akatambua, kwa sababu ule utashi wa kutambua hiki ni chema hamna. Ile ikiwemo nafsi ndio inamwezesha sasa roho akianza kusomewa yale matendo, anakumbua kwamba hapa nilizini na fulani, hapa nilizini mwaka fulani. Akionyesha kwamba ulienda kunywa pombe, anaona na anakumbuka. Ni ule uwezo wa kuchanganua. Kwa kinachoenda mbinguni ni roho pamoja na nafsi.
Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, asante sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Natumai utakuwa umepata picha halisi ya nafsi na vile ambavyo inaweza ikatekwa na jinsi ambavyo Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi anaweza akairudisha. Na ndio maana sasa katika imani hii ya Mfalme Zumaridi hakuna miujiza ya kuungaunga, kwa sababu kile chanzo kilichosababishwa wewe ukaweuka ama ukakosa kazi, ukakataliwa, kinafuatiliwa kule katika ulimwengu wa roho, nafsi inarudi, ndipo maombi yanapoanza. Si ndipo umetufundisha Pastor?
Amina.
Utapona hata kama ni kansa iliyo umeoza kwa miaka 20. Ndio maana leo watu wanapona katika imani hii ya Mfalme Zumaridi. Asante sana mtazamaji wa ZumaridiNews TV kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Mimi naitwa Abigail Joseph. Sikuwa peke yangu katika kipindi hiki, nilikuwa naye
Pastor Kefa Barnabas Peter.
nyuma ya kamera tulikuwa naye Daudi Aruni, Haruni Mongo pamoja na Diana Didas. Nikutakie wakati mwema, endelea kutufuatilia hapa hapa ZumaridiNews TV.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.